Hii ya utoroshaji kamwe haikubaliki na hatutoruhusu uhujumu huu kuendelea. Niagize Wizara ya Madini na vyombo vya ulinzi usalama kuongeza nguvu zaidi katika kuendelea kudhibiti wizi na utoroshaji wa madini kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kufanyike doria za mara kwa mara ili tuweze kujua wahusika ni akina nani na hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Ndugu zangu, ni matarajio yangu kwa utekelezaji wa makubaliano tuliyofikia leo utafanyika kwa haraka ili hatimaye miradi hii ianze kufanya kazi kwa kuchangia mapato ya serikali na kuleta manufaa kwa wananchi. Waziri ameeleza hapa katika hotuba yake kwa kampuni hizi zinatarajia kuwekeza madola kadhaa, ameyataja karibu trilioni 1.75 za Kitanzania. Miradi hii pamoja na kutupatia mapato pia itatoa, kama nilivyosema, fursa za ajira, magawio na mambo mengine mengi mengi. Wito wangu kwa Watanzania wenzangu ni kuhakikisha kuwa tunachangamkia fursa zitakazojitokeza katika utekelezaji wa miradi hii kama ilivyo katika sheria zetu. Sheria zetu zimeweka eneo maalum kwa Watanzania kufaidika au mambo ya local content. Kwa hiyo yale maeneo ambayo Watanzania tumewekewa tunaweza kuyatumia, naomba mchangamke tuyatumie. Niongeze jengine kwamba miradi hii ni kushirikisha wananchi ipasavyo ili iweze kwenda vizuri. Ni kushirikisha wananchi ipasavyo wakati wa kupanga utekelezaji wa miradi hii ili miradi hiyo iguse maisha ya wananchi wa kawaida moja kwa moja. Wasipokuwa na uelewa ndipo panapotokea ukorofi. Nina taarifa kwamba ule mradi wa kuchimba mchanga huko Kigamboni, na wakati wa kutambulisha wananchi wa Kigamboni hawapo hapa leo. Na hawapo kwa sababu walishaanza vurugu wakiongozwa na diwani wao. Na nina alama ya kuuliza na yule diwani, kwa sababu wakati tunafanya operation ya machinga, diwani peke yake aliyeleta vurugu ni huyo wa Kigamboni aliyepinga machinga wasiondoke. Lakini wakati wa mradi huu ni yeye ameongoza tena wananchi wa Kigamboni kuanza vurugu, lakini kwa sababu hawajaelewa. Kama tutakwenda tukae nao na tuwaeleweshe, wakielewa vizuri wataupokea vyema mradi huu na wataulinda wakijua kwamba mapato yatokanayo na mradi huu watafaidika nayo.